Bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia bwana ameweza kufunguka kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz kaweza kukiweka wazi kwa mashabiki zake, lakini vile vile kwa mashabiki wa Zuchu, mwanadada Zuhura Kopa. Bwana, tunafahamu kwamba toka jana Babu Tale baada ya kutangaza kwamba bwana hivi karibuni watasaini wasanii wawili pale WCB Wasafi, lakini sasa kidogo sheria itabadilika kwa sababu zamani mashahidi walikuwepo ni ndugu jamaa na marafiki wa karibu ya msanii, lakini sasa hivi Babu Tale anakuambia kwamba mashahidi pia atakuwepo kutoka COSOTA na atakuwepo pia kutoka BASATA. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo ni sheria mpya ambayo imewekwa kwamba bwana, kwa sababu malalamiko yameshakuwa ni mengi, msanii sasa hivi akishapata tu jina anaanza kusema nilikuwa na nyonyo, nilikuwa na nyonyo. Kwa hiyo manake kama hivyo vyombo vya muziki BASATA pamoja na COSOTA vikishasimamia pia hilo swala, nadhani haki na nguvu ya yule msanii kusema nilikuwa na nyonywa hata kuwa nayo tena kipindi atakapopata mafanikio. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Babu Tale, lakini sasa hivi bwana kuna hii taarifa pia ambayo Diamond Platnumz kaweza kuitoa, na by the way ni kupitia comment kwenye account ile ya Babu Tale ambayo aliweza kutolea hiyo taarifa. Huyu hapa anajiita Kwisa underscore A Z double Z au double Z. Amekuja na kusema kwamba Diamond ye Zuchu akitaka kutoka nadhani atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya Biggie. Kwamba sasa hivi bwana, kutokana na kwamba Zuchu amekuwa ni mkubwa kuliko Biggie, kwamba Zuchu amekuwa ni mkubwa msanii wa pili pale kwenye record label WCB baada ya Biggie, basi akitoka manake pesa ambayo atadaiwa itakuwa ni kubwa sana. Diamond Platnumz akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wapi, huyo si chini ya bilioni 10 na sio bilioni 2. Anasema si unaona namba yake huko mjini YouTube baba. Kwamba YouTube huko Zuchu anapeleka kweli kweli moto. Kwa hiyo manake gharama yake kutoka pale Wasafi itakuwa ni kubwa. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Zuchu kutoka WCB si chini ya bilioni 10. Akasema Diamond akasema Zuchu kutoka WCB si chini ya hiyo pesa. Anasema Zuhura hapo hakuna kutoka. Anasema fanya tu uolewe hata bure. Haya bwana, anasema kwamba Zuhura hapo hamna ni kutoka hapo baba. Anasema kwamba fanya tu uolewe hata bure. Huyu akaja akasema akitoka huyo WCB imekwisha, maana kwa sasa ndio wanamtegemea. Mwingine akaja akasema mzalie tu ataondoka kama Tanasha. Mwingine akaja akasema huyu Zuchu na yeye akikaa kama miaka 3 hivi ndo roho yake itaanza kumuuma. Kumbe anaibiwa. Sasa hivi anaona sawa tu zikiliwa anazikuta kwa baby. Kwamba bwana Zuchu akikaa takriban kama miaka 3 atakapoanza kuizoea pesa, atakapoanza kuona utamu wa pesa, basi hapo ndipo atakapofumbua macho na kusema he, mbona kama analiwa jamani, mbona kama ananyonywa. Lakini sasa hivi pesa hata kama zikichukuliwa anazikuta kwa baby ambaye ni Diamond Platnumz. Unaona bwana. Haya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza Zuchu atoki, anasema mpaka atakapozaa. Eti Zuchu atoki pale WCB mpaka atakapozaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zuchu anatamani kumuhama Mondi ila basi tu. Mwingine akaja akasema kwamba wakubwa tumeelewa, yani hapo kamaanisha hatoweza kutoka. Unaona bwana kwamba kwa hiyo sentensi ambayo kaisema Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu ambao wanasema wao ni wakubwa, wameshachambua undani wa mambo na kuona hapo bwana, kwa kifupi ni kwamba Zuchu hawezi kutoka kwa Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema kwamba Chibu bwana hatari. Sasa kwamba hiyo naona atakaye kwamba huyo naona atakaa naye milele. Huyo naona atakaa naye milele. Kwa sababu kwamba ataishia mimba na halipi hata mia. Unaona bwana kwamba Zuchu Akishampatia Diamond Platnumz mtoto hatalipa hata 100. Mwingine anasema kwamba hiyo bilioni 10 mpaka Kopa ataingilia ugomvi. Eti Khadija Kopa mama yake Zuchu lazima ataingilia ugomvi kwa sababu haiwezekani mtoto wake alipishwa pesa kiasi cha pesa kikubwa hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba unavyomnyandua unampa shilingi ngapi kwani Diamond Platnumz? Mwingine akaja akasema Diamond yani pesa kubwa hiyo alafu na mzigo unakula. Mwingine akaja akasema du, huo ni unyonyaji bwana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ye mwenyewe utajiri wake haujafika hizo hela, alafu anataka mlipishe mdada wa watu hiyo pesa, kwa sababu kwamba unajidanganya. Mondi ana zaidi ya bilioni 10 sasa hivi. Mwingine akaja akasema bilioni 10 unaona hela ndogo eh? Huyo akaja akasema mzee baba, Mondi pesa hizo anazo, wewe angalia gari zake anazomiliki, kwa sababu kwamba tena anazo zaidi ya hizo, kwa sababu kwamba mwambie Mondi sasa hivi anabainika kuwa ni ana utajiri wa milioni 25 dola. Sasa sijui Tanzania shilling ni itakuwa bilioni ngapi? Anasema kwamba ukifikiri mwenzio kwamba unafikiri mwenzio huyo kashapiga hatua kubwa sana huyo. Mwingine akaja akasema kwamba du, bilioni ngapi? Hapa akaweka emoji za kucheka. So hapa watu wanasema wanabishana kwamba bwana sasa hivi Diamond Platnumz atakuwa na utajiri wa pesa kubwa sana kwa sababu tunaona mavitu ambayo anamiliki sasa hivi, amenunua private jet, amenunua helicopter na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio hivyo, inawezekana kweli ukipiga hesabu inaweza ikaneti hiyo ngoma bilioni 20, bilioni 25 20 inaweza ikaneti. Ya cha msingi ndo hivyo, ndo taarifa ambayo nilitaka kukupatia. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.